Mambo, mnaendeleaje? Natumai mnaendelea salama. Karibuni sana kwenye channel yangu. Hivi leo ningependa niwaulize swali. Haya mambo yote ambayo yenye huwa tunaongea hapa, nawaambia, mnatazama, hivi huwa mnaenda kujaribu? Huwa mnayafanya kweli? Manake inavyoonekana ni kuwa watu wengi wana changamoto ya nywele yao kukatika. Yaani nywele zao zinakatika na zinanyofoka. Na mimi hapa nakumbuka nimewapa mbinu nyingi sana ambazo unaweza kufanya kwenye nywele zako ili ukaweze kudhibiti ukatikaji wa nywele zako. Yaani ili ukaweze kuzuia nywele zako kukatika. Acha nikwambie jambo moja. Unajua, najua kuna mambo mengi ambayo yani unaweza kutazama video mtu anakuambia kwamba tumia hiki, na kumbe wakati mwingine labda mtu mwenyewe hajajaribu akaona kwamba kwa kweli hiki kinafanya au kinafaa. Unajua nini? Hayo mambo yote ambayo nimewaonesha huwa nawaonesha nikijaribu kwenye nywele zangu. Na mimi kabla nije hapa nirekodi video hadi nipakie kwenye channel yangu, nitakuwa nimejaribu hicho kitu kwa muda, nione kwamba hiki kitu kweli kinafaa. Kwa sababu mimi hapa, mimi ni yule mtu ambaye ukiniambia kitu ni lazima nitahakiki kwanza ndo nije nikaweze kusema kwamba kwa kweli hiki kinaweza. Yaani mimi, wacha nikwambie kitu. Kuna muda nywele yangu ilikuwa inakatika sana. Yaani na nikawa yani nimevurugwa, yani hata sijui nifanyeje. Ndio nikaja nikatazama video zingine hapa mtandaoni, nikakuta wanasema kuwa ukitumia maji ya mchele yanaweza kusaidia kuzuia nywele zako kukatika, ukitumia vitunguu, ukitumia parachichi, mayai, yani kwa kuchanganya, vinaweza kusaidia nywele zako zikaweze kuacha kukatika. Nikasema nikajiambia basi njia tu ya kuweza kujua kwamba huu ni ukweli ni kujaribu kwa nywele zangu. Na unajua nini? Nimejaribu hivyo vitu vyote na kusema ukweli, nywele yangu iliacha kukatika. Unafikiria mbona? Unafikiria mbona? Unafikiria mbona inakuwa changamoto? Ni kwa sababu wewe unataka kujaribu leo mara moja hivi, alafu sasa wewe unategemea ukaweze kupata mafanikio au ukaweze kuona matokeo mazuri. Hapana, nilifanya kwa mwendelezo. Yaani nilifanya ikawa mwendelezo kwa nywele zangu. Yaani kwa mfano nilikuwa naosha nywele yangu mara moja kwa wiki. Hiyo ina maana kuwa kila wiki nilikuwa aidha naamua kwamba leo nywele yangu ninapaka parachichi ambayo nimechanganya na yai na mafuta kwa pamoja, ninaziblend vizuri, alafu ninapaka kwa nywele zangu. Wiki inayofuata tena nitatengeneza maji ya vitunguu, nitapaka vizuri hayo maji ya vitunguu. Na kuhusu maji ya vitunguu nilikuwa ninafanya siku moja kabla kuosha nywele. Hiyo ina maana kuwa tuseme kwa mfano kesho ndo naosha nywele, nitapaka leo hayo maji ya vitunguu, mafuta yatalala kwenye nywele zangu, alafu keshowe tena sasa wakati naosha nywele nitatengeneza kama maji ya mchele. Unaona sasa, wakati nina shampoo nywele yangu nikimaliza nitanyunyuzia yale maji. Nikimaliza kunyunyuzia nitaacha yakae kwa muda kama dakika 30, alafu ndo nafanya nasuuza nywele yangu, ninaweka conditioner. Hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa mwezi nilikuwa nafanya mara ngapi? Mara 4. Na wacha nikwambie, nimefanya hivyo kwa mwendelezo hadi ikafika mahali nywele zangu zikawa ngumu, yani nywele hazikuwa zinakatika. Kwa hivyo lengo langu ni lipi? Nakwambia hivi kwa sababu nataka ujue kuwa usitegemee kwamba utafanya mara moja, wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, alafu ukaweze kutegemea uone kuwa utapata mafanikio. Hapana, unahitaji kufanya kwa mwendelezo. Yaani fanya ukirudia. Kama ni mara moja kwa wiki fanya. Kama ni mara mbili kwa mwezi fanya. Yaani amua kuwa unataka kufanya.
Na utaona matokeo. Hii haijalishi kama nywele yako kwamba ni nywele yako ni asili au nywele yako umeweka dawa. Unaweza fanya kwa nywele yoyote, lakini kwa nywele ambayo ni ya dawa ni tofauti. Si unajua kuwa dawa, nywele ambayo ina dawa inakuwa tofauti. Kuna uwezekano unaweza kutumia hizi vitu na nywele yako isiache kukatika, kwa sababu nywele yako itakuwa ni dawa inafanya nywele inakuwa dhaifu hivi, inakuwa nyepesi. Ninakuambia haya yote ujue kuwa utunzaji wa nywele zako ni mchakato ambao unahitaji uwe na mwendelezo na uvumilivu. Haya, kitu kingine kuhusu maji ya mchele. Maji ya mchele wakati unayaloa tuseme kwa muda wa saa 24 au inaweza kuwa hata saa 48, vile ambavyo utataka. Maji ya mchele huwa yanatoa harufu mbaya. Sasa nataka kukuambia siri jinsi ambavyo unaweza kufanya hiyo harufu ikaweze kuondoka. Kwa hivyo wakati ambapo unaloweka huo mchele, chukua maganda ya ndimu au limao au unaweza chukua ya machungwa, weka mle ndani, funika vizuri. Hayo maganda yana harufu ambayo yataweza kusaidia ile harufu ya maji ya mchele isiwe mbaya. Sawa. Kitu kingine kuhusu maji ya mchele, ukiyatumia sana bila kutumia conditioner nzuri, itafanya nywele yako itakuwa ngumu sana, yani ngumu sana, ambayo yani haipati unyevu. Kwa hivyo maji ya mchele niliwaambia kuwa ukiyatumia hakikisha kuwa unafanya nini? Unatumia conditioner. Sawa. Nina kitu kingine nitawaambia katika video ijayo, kwa sababu katika hii video sitaki, hii video inaweza kuwa ndefu sana na sitaki. Kwa kweli hutaweza kujua kitu fulani kinafanya kazi kama haujajaribu. Katika ya maisha ni kujaribu ili wewe mwenyewe ukaweze kupata ukweli. Sawa. Nawatakia utekelezaji mwema. Na tafadhali kama unatazama hii video, na kuomba ukaweze kulike, na pia kama hauja subscribe ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia usisahau kuandika ujumbe kwenye sehemu ya ujumbe pale chini. Sawa, kwa heri.